Hebu njooni wote wanne kwanza, sogeni karibu. Hao wametoka Dar hao, watumishi hao. Apostle nani?
Lisa,
Hebu aongee kwanza. Simameni nyinyi wengine hapa kwanza pembeni kidogo. Lisa, hebu aongee.
ngoja umsikie mwanao anayeng'ang'ania huyo.
Nani?
Amen. Baba, ninanyenyekea mbele zako na ninanyenyekea mbele ya madhabahu hii tukufu kabisa. Ni mara ya kwanza.
Nimepokea heshima yako, simama sasa.
Amen, Daddy, asante. Ni mara ya kwanza Shalom watoto wa Mungu. Naamini wamezungumza kaka zangu, watumishi wenzangu, lakini bado hawawezi maliza sifa za baba. Na mimi ninazo za kwangu za kumwelezea. Nimeulizwa swali, nilimfahamu vipi baba? Baba nilimfahamu kupitia mtandao, lakini hasa kupitia binti yangu ana miaka 9, anaitwa Dr. Tracy. Kwa hivyo leo anaona unaitwa Dr. GeorDavie, nabii mkuu, naye ananiambia kila siku mfuatilie dokta atakusaidia. Mama unahangaika, mfuatilie dokta atakusaidia. Lakini dadi, nilikuwa ni mbishi na tubu mbele madhabahu. Hasa kuna siku niliona ulimtabiria dada moja ukafichua siri zake za ndani kabisa, wanaume 5, wanaume 6, alafu ukamwambia hata huyu unamdanganya. Nikasema huyu mzee sisogei. Seriously, niliogopa nikatetemeka, alafu nikasikia kukuchukia. Nikasema kwa nini anafanya hivi? Mbona anavunja moyo? Itakiwa afanye kwa siri, lakini kumbe ilikuwa ni upofu. Kama uko kipofu kama mimi, upone leo katika jina la Yesu. Dadi, nilipitia changamoto kubwa sana hasa za mahusiano, zimeniumiza sana. Nimejaribu kutoboa, nilifeli.
Kweli.
Nikaingia kwenye mahusiano mengine, lakini pia ikatokea aibu tu. Lakini sihesabu kama aibu kwa sababu Mungu alinisaidia, nilipata mtoto wa kiume mzuri, nimekuja naye hapo. Lakini mwanangu nikilia ananiambia, mama, mbona kuna wakati naona tears muda wote, mtafute daktari. Sasa nikiingia kwenye video zako, nikifungua video ya mtu mtandaoni hasa Facebook, nikienda na Luka zinakujaga zenyewe automatically. Sasa ikisikika sauti yako mimi bado na feel ni nabii yule anaibishaga napita. Lakini siku nikasema hapana, kwa nini simsikize mwanangu? Kwa nini sijaribu kufuatilia? Dada Ozi, naanza kukufuatilia. Nikaanza kukupenda. Namshukuru Roho Mtakatifu ukaanza kujaa ndani yangu. Nikaanza kutafuta namna ya kukufikia. Nikawa nakosa. Siku moja nikapata namba nikapiga. Kumbe alikuwa dadangu kipenzi, dada Sekela. Mungu akubariki. Hiyo ilikuwa safari yangu ya kukusogelea. Lakini mara nikafahamiana na mtumishi wa Mungu Bashando. Tulikuwa tunapitana tu muda mwingi kwenye vikao. Mimi sina time na yeye hana time. Yeye shangaa kwa pendo la ajabu tukaanza kukumbatiana. Akaniambia no, nafikiri wewe dada yangu. Na mimi nikasema ya sawa kaka, tuko pamoja. Tunatiana moyo. Lakini siku moja nikamwambia mbona naona ninakoenda moyo wangu unakwenda na wewe huko huko. Unaweza nisaidia nikaonana na huyu baba? Nilishawahi kuongea na balozi wake. Nikamwonyesha message. Bashando akaniambia unampenda huyu? Akaniambia mimi na wewe ni kitu kimoja. Nitakupeleka tuone tutakavyofanya. Dadi, kinachonifanya nisimame leo hapa sikukujua jana wala juzi. Vitu vyangu vingi vilikuwa vinafeli pia. Kila nikianza hichi nashindwa. Nafungua grupu la wanawake wa nguvu kabisa watumishi. Mungu alinisaidia kuwa na hiyo vision ili tutoke kwenye umaskini na tuhubiri kwa kujitegemea wenyewe. Maana unapotoka kupiga hatua kwenda kwa mtu ambaye amebarikiwa wa kiume, vitu ni vingi katikati anavyokuambia. Hasa ukionekana kidogo una mtazamo mzuri mzuri kibinadamu. Sasa nikaona isiwe shida, ngoja ni waorganize wanawake hawa, niwatoe kule. Kwa sababu kama nina 500 na yule akiwa na 500 na yule 500, haiwi tena 500 na kwa 1500. Nikaanza kuwakusanya, nikatengeneza vitu vingi vya kutoka kama ufugaji, ukulima na vitu vingine. Lakini nikawa naambulia patupu. Nahangaika. Kila kitu kinani kick out. Nikasema no, narudi kwenye swala la Tracy na vile alinishauri. Nikaona ninyenyekee baba. Sina uwezo wa kukufikia, lakini nifanyeje? Nikaanza kupita kwenye mtandao, nikajiungamanisha, na mwisho wa siku nikajifanya mwenyewe kuwa partner wa hii madhabahu. Sio mtoto wa hapa, siko hapa, lakini mimi ni zao lako kupitia mtandao. Nikaanza kujiungamanisha. Dasekela ananitia moyo. Daddy, once nimeanza kujitoa kwa moyo wangu wote bila kuwa na ile chuki na dhana potofu, ndipo nilianza kumwona Mungu akinipigia ngurumo kwenye maisha yangu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ilikuwa nikikuonyesha mahali naishi, wengi hawajui dadi, lakini leo naisema na najua niko naonekana, acha wajue. Mahali naishi ilikuwa ni chumba nimejenga temporary tu, nilihama Kunduchi Beach, lakini kwa ajili ya kazi ya Bwana nilinunua eneo, naamini Kinyerezi, Nikasema nafanyaje? Nilijenga nyumba miaka 3 iliyopita ikanishinda kumaliza. Ikafika kwenye eneo la renta. Sasa nikasema niende nikapige temporary tu pale niishi, na ndipo baba wa watoto wangu alinitorokea pale wakati naziba mlangoni na bahati nasogeza tu mlango naziba na bahati na madumu ya maji upepo usipige. Seriously. Nakumbuka. Lakini Mungu wako amenisaidia sasa hivi. Nilikusanya wale wamama wakaweza kunielewa. Tukaanza kuunganisha nguvu. Ninavyokuambia tulianza wamama watano, nikasema tutoe 200,000 mbili. Tunahangaika utahubiri, utafanya vitu vingine maana uchumi ulikataa sana. Unajibana upate 200,000. Tukamsupport mama wa mwisho kabisa kati yetu, maana unajiona wa mwisho lakini kuna wa mwisho zaidi. Sasa tukaanza na wale, tukasupport mama wa kwanza, niliita ile kundi Hold My Hand Woman Preachers Network. Kwa hiyo tukaanza kusupport wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka wa tano, nikafikia mimi mwenyewe juzi ndo naamini vizuri. Nikapata milioni 1 yangu. Daddy,
Katika hicho kikundi ukapata milioni.
milioni 1 ndio imenipa ujeuri wa kusimama mbele yako hapa.
Ah.
Serious, I'm telling you. Mbingu shahidi, kuzimu ijue na hata unanitizama wajue. 1 million nikaipata, nikasema no, I will take fungu la 10 nilete. Nyingine nitaanza kuweka pale milunda na vitu vingine, maana naabudu lakini tunaabudu tu nje. Tuna wiki kama ya tatu nilianza madhabahu kwa kiburi tu cha kumwamini Mungu wako. Tukawa tunaabudu na picha nazo pale, tuko nje. Alafu nikasema sasa nitaanza kwa hii milioni, lakini lazima nifike pia, haijalishi itagharimu kiasi gani, kitakachobaki mimi nitaanza. Daddy, sijakaa sawa, napigiwa simu naambiwa Lisa, umechaguliwa, umekuwa mwenyekiti wa mitume na manabii wilaya. Daddy, I'm humble again. Mimi si lolote, si chochote. Kuna wababa wana vyeo vyao, wana vitambi vyao, kuna wamama wakubwa, mimi ni mdogo sana. Naambiwa nimekuwa mwenyekiti wa wilaya nzima. Daddy, I was surprised again. Lakini kwa hapa kusema tu Mungu wako atukuzwe milele.
Amen.
Yawezekana kuna mtu hapa hamuelewi Nabii GeorDavie vizuri, umekuja kwa bahati mbaya. Nataka kukwambia sio kwa bahati mbaya uko hapa. Jana nimelala, nimepokelewa hapo usiku, Mungu alinizungumzisha vitu vizuri nikashangaa. Akaanza kuniambia nenda kumaliza ile sehemu nataka pale kwenye nyumba. Akaniambia hutakuwa vile tena. Lakini hivyo hivyo mdogo mdogo nikachukua baadhi ya pesa nikafanya grill at least kuwa na usalama kwenye kile chumba naishi. Mungu ni mwaminifu sana.
Chumba unachoishi,
Pale Tabata
unapoishi wewe
ninapoishi kwenye hiyo nyumba yangu nilifanya chumba kimoja. Kwa hiyo nikaona kwa upako huu naendelea, nafanya kidogo kidogo, nasogea, sijaacha kutaja Mungu wako.
ni kiwanja ni cha kwako na nyumba ni ya kwako.
Kiwanja ni cha kwangu nilinunua na ile nyumba ni yangu, nikajenga, ikafika kwenye renta nikashindwa pale.
Ni chumba au nyumba kubwa?
Ni nyumba tu kubwa, lakini sasa nifanyeje? Ikabidi ninyanyue chumba kimoja ili niishi na watoto, nikapiga temporary pale.
Kwanza ili uishi.
So I'm a single mom, lakini kwa upako huu nasogea, nasogea na najiamini. Niko hapa daddy, nazindua ile madhabahu na muamini Mungu tarehe 21 liwake panyeshe mvua, lakini namwamini Mungu wako nitasogea. Daddy, nimekuja neno kwa ajili ya kuniachia. Sijawahi kuachiliwa.
Yes.
Nafanya kazi kama mtumwa, redioni natumika, wananipeleka naenda huku naenda huku.
Yes.
Nimejitahidi kuwa humble. Kila ninavyojitahidi ndivyo wanavyonisukuma nje. Daddy, sijawahi kuachiliwa, naambiwa hatutakuachilia, sitokuachilia mimi. Ndaachilia wengine lakini wewe haitakuwa. Utumwa.
Nimeona vitu vingi pia.
Daddy, nothing can work. Nothing, Daddy. Natabiriwa kuhusiana na mahusiano sana. Sometimes naona mwanga kweli, naambiwa utaolewa na mzungu, naona mzungu anakuja then mzungu anaondoka. Naona vitu vinakuja lakini mimi sijui. I don't know that. Una nguvu ya kunivusha Baba, hii ni daraja kwenye maisha yangu. Neema yako iniokoe leo.
Bas. Bas. Mungu ninayemtumikia, hebu msogeze, sogea kwangu, sogea kwangu nikuguse hapa. Unapanda mbegu yako.
Hii ni fungu langu la 10 kutoka kwenye ile milioni.
Sawa. Mungu ninayemtumikia amekukumbuka tarehe ya leo na anakuvusha kwa kiwango kikubwa kutokea sasa. Kuanzia sasa ninayafungulia rasmi maisha yako katika uelekeo sahihi. Kuanzia tarehe ya leo, direction iwe clear Ya maisha yako na kila ulichokusudia kufanya ukipokee. Milango ya baraka iachiliwe. Nimefungulia baraka zako. Amen. Amen. Hallelujah.
Asante Baba.
Utaanza kuona mkono wa Mungu kwenye maisha yako. Unajua, Ndio.
Nakuja kutoka Dar es Salaam, yoyote atakayekuja kwenye siti yangu, natamani kumwambia siri za mahali hapa. Maana inawezekana mimi niko Dar es Salaam najua, lakini kuna mtu anatoka Moshi hapa Arusha ajui kwa habari zako.
Ndio.
Sasa Mungu, najitoa sadaka, nitahubiri. Yoyote atakuja karibu na siti yangu, lakini cha ajabu hakuna mtu alikuja. Nimetoka kokote mpaka nafika Moshi, kuna binti alipanda, yule yuko na mwanangu ananisaidia. Simjui, sio ndugu yangu, si yoyote. Lakini alipopanda niliongea kwa habari za utukufu wa Mungu mahali hapa, hapiga ngurumo.
Ndio. Ndio.
Nikamwambia dada usipate shida, akaniambia naomba unisaidie. Nikamwambia kama nimekanyaga Arusha sina msaada wowote, maana mwenye nguvu zaidi ni babangu anayenipeleka. So yeye akatamke makubwa kwa ajili yako. Nikamwambia na pale nakupeleka ikawe sehemu yako, ndakukabidhi kwa Dasekela, amekuwa dadangu muda mrefu, akutunze na wewe na baba akuone na kupeleka. So daddy, nimemleta, ana changamoto zake, mumlee, mumtunze, naye mumhifadhi na kuomba baba.
Njoo, narekebisha mahusiano yako kwanza. Mahusiano yako nayarekebisha kwanza. Vitu ambavyo vilikuwa vimewekwa isivyo sawa kuanzia tarehe ya leo vikatike kuanzia sasa. Milango ifunguke ya baraka. Pokea nguvu ya Mungu. Hii ni hatua mpya kuanzia sasa, na achilia upako wa ufungulivu. Receive it. Huyu kuna vitu ambavyo vilikuwa vimemfunga, na hivi vitu vilikuwa vinamnyima kupiga hatua. Hapo penyewe kuna kamba iliyokuwa imefungwa kwenye mguu wake, hamna mtu anaweza kuiona, mimi ndio naiona, lakini kwa tamko nililolitamka imekatika kuanzia leo. Leo ameanza mmoja, hatafuatiliwa tena wala hatachukuliwa tena katika hali ya mazingara. Kuanzia sasa baraka zake zitamfuata, hazitapitia kwa watu wengine, zitakwenda kwake moja kwa moja na kufungua kwa mamlaka kuu, shwari kuu. Free. You're free. You're free.
Lakini naomba niseme kitu cha mwisho. Nakupenda, I think ni mama, mimi sijui, lakini mara nyingi nimekuwa nakuona. Moyo wako ni mweupe. I like your heart, surely. Natamani nijifunze kutoka kwako. Na kwa naona baba anatoa vitu vya thamani and she was happy like hey. Sijai kuona anatoa kitu mwanamke mwingine me I think sio Mtanzania sijui. Lakini ingekuwa sisi kibongo bongo ndio umenuna ukitoka baba mchungaji ulifanyaje? Lakini mama she is happy. Kakaangu Bashando anapewa, mama anashangilia. Nikashangaa. Ni mwanamke wa ajabu wa thamani. Napokea kutoka kwako huo moyo. Dadi, nanyenyekea.
Yes. Amen.
Amen.
Sasa jamani, nyinyi wanangu kutoka Dar bwana, mimi nimebarikiwa na nyie watumishi wa Bwana. Na wewe uliongea siku ile kifupi nakumbuka. Lakini sasa ningetamani kula chakula cha mchana na nyie, lakini sasa sina muda, isipokuwa mnipokelee fedha mkale chakula. Mkale chakula. Utakapokuwa unakula unajua unakula pamoja na mimi, niko na wewe. Alafu kuanzia hapo iwe ni hatua ya kuinuliwa kwenu. Iwe ni hatua kabisa ya kuinuliwa kwenye kila eneo kuanzia tarehe ya leo. Hebu nipatie niwape nani? Yes. Inabidi tujifiche kidogo. Mungu awabariki, awainue, Adui zenu wawe adui za Mungu kuanzia tarehe ya leo. Mungu akaonekane katika barabara yenu mtakayoipitia, na mambo mengi makubwa na ya baraka yakazaliwe katika maisha yenu. Imekuwa kwenu, Mungu amewaonekania katika nafasi hii, kwenye madhabahu itoayo moto na ngurumo. Ameonekana, ataonekana tena. Imekuwa kwenu. Amen. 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 Amen.